Yes, karibu sana mtazamaji wa Sunday Shangwe, karibu sana katika Jumapili hii ya leo. Tunamshukuru sana Mungu, niko hapa Huruma Charles, lakini leo ni siku kubwa sana ambapo nilikuwa naisubiri, najua na wewe pia unaisubiri kwa muda mrefu sana. Tuliahirisha mara nyingi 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 sana, lakini mpaka siku hii ya leo niko na mtumishi wa Mungu hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili anayefahamika kama Rehema Simfukwe. Karibu sana Rehema Simfukwe.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Yes, nina furaha sana kuwa na wewe leo.
Yeah. Nami pia.
Unajua ni mara ngapi? Mara nyingi sana tumeahirisha kufanya hichi kitu.
Yeah.
Hivi kwa nini?
Nadhani Mungu hakuwa ametaka, ila leo ndo ametaka.
Mungu ametaka leo.
Yes.
Wakati sahihi umefika. Karibu sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Na hongera sana kwa mafanikio ya huduma yako.
Tunamshukuru Mungu.
Yes, kama hujui, mimi niko hapa na mhoji mtumishi wa Mungu huyu, mwimbaji huyu, rafiki yangu, tunatumika naye kwenye huduma hii ya kukusogelea kitu kama hichi, kukusogezea kitu kama hichi kwenye sebule yako hapo kwa namna moja au nyingine. Kuna kahistoria fulani ambapo nafurahi kwamba siku ya leo tutaweza kukashare hapa na tutamshukuru Mungu, lakini sio hivyo tu, tutaimba, tutaabudu mundani, nitamuuliza maswali kadhaa kidogo ya uchokozi, japo leo hatutoimba, hatutoongea sana, leo tutaimba sana kwa sababu mtumishi wa Mungu ni mwanamuziki ambaye ana uwezo mzuri wa kuimba, lakini tutaabudu pamoja na naamini nyimbo zake zitakugusa katika namna moja au nyingine. Karibu sana.
Asante.
Mara ya kwanza kabisa na kusikia kwenye masikio yangu, alinipigia rafiki yangu mmoja anaitwa John Pazia, akaniambia, "Si kuna dada mmoja anaitwa Rehema Simfukwe, ushai kumsikia huyo dada?" Nikasema hapana, si kumsikia. Huyo dada ni hatari. Sisi tuna tabia kusema ni wa moto. So akanitumiaga nyimbo wako, wimbo wako wa kwanza ule kipindi kile unaotoa. Sikumbuki tu wimbo ulikuwa ni wimbo gani. Sijui ilikuwa ni Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana. Yes.
Nikausikilizaga ule wimbo, nikausikiliza mara ya kwanza kama sikuelewa, nikakaa nao kwenye simu tena. Kila nilikuwa nikaa nyumbani, kitu kinaniambia wewe, Pazia alikucheki, kuna wimbo alikutumia, kwa nini usikilizi? Nikausikiliza tena. Nikausikiliza tena. Niliposikiliza tena nikagundua kuna kitu. Lakini nikafurahi baadaye, timu yako na nini wakawa tumekutana, nimeweza kukufahamu zaidi na kuna kitu kizuri kikaweza kutokea pale. Tell me about you before going to that. Niambie Rehema Simfukwe ni nani? Ametokea wapi? Mbona ametokea tu kama uwezo wako ni kama ulikuwepo, lakini kama hukuwepo imekuwaje kwaje? Rehema Simfukwe ni nani? Tuanzie huko.
Rehema Simfukwe kwanza ni mama, ni mke,
Ndio. Ndio.
lakini pia ni mwanamke ambaye ameokoka na anampenda Yesu na alikuwepo.
Ndio. Ndio.
Na historia yangu kwa ufupi, mimi ni mzaliwa wa hapa Pada, japo baba yangu origin yake wazazi ni mtu wa Mbozi, ni wa Nyamwanga, Mbeya, Mbozi.
Ndio. Mbeya. Okay, okay.
Lakini kwa kukulia tumekulia hapa Pada
Okay.
na nimesoma hapa hapa Dar, japo 5 na 6 nilisoma Mawenzi Moshi, Mawenzi Secondary School.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia chuo pia nikasoma hapa hapa Dar mpaka nimeolewa. Lakini kwa maisha yangu ya huduma nilianza huduma rasmi mwaka 2005.
Kabla hujaenda mbali, ulisoma chuo gani hapa Dar es Salaam?
IFM.
IFM. Okay.
Yes.
Ulifanya shule gani pale?
IT.
IT. Hey, wewe ni IT?
Yes.
Okay. Sikuwahi kujua hilo. Okay.
Yes.
Sawa.
Mara ya kwanza kabisa naingia kanisani ilikuwa ni mwaka 2005. 2005, and sisi tulikuwa ni Waislamu wa origin kabisa.
Okay.
Na hata dada zangu wengine majina yao yote walikuwa ni ya Kiislamu hivyo hivyo.
Okay.
Lakini baadaye Mungu akatutendea mema familia yetu tukamjua Mungu.
Ndio.
Na mwaka 2005 nakumbuka ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ninaingia kanisani. Mungu akanisaidia, ilikuwa ni KKT Kigogo mwaka 2005, nikabatizwa, nikapata kipaimara, na hapo ndo nikaanza kujiunga na kwaya.
Ndio. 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 Ndio.
Nilianza kujiunga na kwaya ya Uinjilisti Kigogo.
Ndio.
Na nilikuwa napenda kuimba tangu zamani.
Ndio.
Na hata kitu ambacho kilinivuta nikaingia kanisani ilikuwa ni uimbaji. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa ninapenda sana kuimba.
Okay.
Kwa hivyo kanisani pale kiukweli nilipata walimu wazuri ambao walinisaidia sio tu kunifundisha lakini hata kunilea kwenye makuzi mazuri.
Mm. Ndio.
Na katikati ya safari yangu nikiwa nipo kanisani, Mungu alinipa neema pia ya kufanya huduma na watumishi wengine.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2010, 10, 11, no, so 10, mwaka 2009 mara ya kwanza kabisa ndo Mungu alinipa neema nikawa backup kwenye live recording ya dada Josephine Minza kutoka kwenye kwaya.
Ndio.
So from there nikapata channel ya kufahamiana na watumishi wa Mungu wengine kina Dr. Ipiana, Pastor Safari, Paul Mwangosi.
Mm.
Kwa wale ni watu ambao kiukweli nao pia Mungu amewatumia kunilea na kukuza kitu ambacho kiko ndani yangu. Na hata music director wangu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona pale. Kwa hivyo safari yangu iliendelea, japo nilikuwa nikitumika kwenye maeneo mengine, lakini sikuondoka kanisani kwetu.
Mm.
Bado nilikuwa naendelea kuimba kwaya. Nimeimba kwaya miaka yote tangu 2005 mpaka mwaka 2020. Yes. Japo katikati hapo nilikuwa natumika na watu wengine siku zingine, yani kwa mfano unakuta mtu anakuita Rehema, naomba uje unisaidie kufanya 1 2 3, naenda kwa sababu ni huduma, lakini Jumapili utanikuta kanisani kwetu.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo hivyo imeenda hivyo. Wakati ambako imefika mwaka 2020 ndo nilisikia sasa sauti kwamba Rehema, it's your time. Kwa hiyo ndo mwaka ambako nilianza huduma binafsi na ndo mwaka ambao nilistop kuimba kwaya, kwa sababu pia nilihama location ya kanisani kule, nikahama makazi, nikawa tumemea sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hivyo, japo huku nimpohamia pia nina hudumu bado, niko Madale Betheli, nina hudumu japo sio kwenye kwaya, lakini Mungu ametupa tena neema hiyo ya kuendelea kumtumikia.
Ndio. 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 Katika kipindi chote hichi ambacho ulikuwa unasubiri hapa, ni nini kilikuwa ndani yako? Kulikuwa kuna kitu ambacho kinabana ndani yako kwamba muda utafika, kuna kitu kitatokea?
Kipo, kwa sababu nilifika kipindi mpaka nikatoa na CD, lakini ni zile CD ziliozea ndani, kwa sababu unakuta yani unaimba unasikia umerekodi, lakini sasa unasikiza unajua mbona kama sio mimi, huyu sio mimi.
Mm. Yeah. Yes.
Yani unajitafuta, kuna force unakuta iko nje.
Mm.
Sometimes watu wanakuambia mbona unajua kuimba, utazeekea hapa kanisani, utafanya hiki.
Yes. Mm.
Kwa unakuta watu wanakupush, fanya bwana, fanya. Okay, you just doing it, lakini mwisho wa siku unaona kama no, muda kuna kasauti lazima unakasikia ndani kwamba unatumia nguvu kubwa sana, this is not your time.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa naenda natulia. Mpaka kuna wakati nikawa nagombanaga na dada yangu, ananiambia ni wewe umekaa umeacha tu CD ziko ndani hufanyi chochote, lakini nashindwa cha kuambia.
Mm.
Kiukweli ndani yangu nilikuwa naona kabisa bado.
Ushajaribu kuzipeleka kwenye media houses labda that time?
Yes, nilipeleka, lakini yani zinaenda, yani zinakurudia.
Hivi ushaletaga Clouds before that time?
No. No.
Kwa sababu sijakuta sisi tuko hapa tunapokea CD za watu, kumbe muda wao kutoka bado. Alafu mwisho wa siku lawama zinarudi kwetu. Unajua sisi tunaishi na mengi. Kwa sababu tunaita ma CD, unasema Mungu wangu, huyu kweli. Kumbe labda mtu labda kwenye process. Labda kuna vitu vya hivyo, sio?
Yes, mchakato upo. Yaani unakuta una hivyo, yani unakuwa unatumia yani nguvu. Mbona imekuwa hivi yani mbona sitoboi?
Eh.
Mwisho wa siku nikaona sasa jamani, ngoja tuendelee kuimba kwaya.
Ila 2020 ilipofika ukasikia breakthrough ndani yako, ukasema this is my time.
Yes, nikawa naona kuna vitu kiukweli sikuwa natumia nguvu.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa hilo, sio kwamba na yani si, Mungu amenisaidia. Yani neema ya Mungu ilikuwa ni kubwa tofauti na miaka ya nyuma.
Mm. Yes.
Kwa hiyo nikaona kabisa this is the time.
Okay. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka kama hivi, ni miaka miwili imeshapita, eh? Ni kama mwaka mmoja na nusu.
Yes, mwaka mmoja na nusu.
From there you wanted to do something small, ndio tukawa tumekutana na nini. Niambie hiyo story ilikuwaje kidogo.
Yes.
Naomba usimulie wewe sasa.
Oh. Ni mwaka umepita. Ni mwaka.
Kipindi kile corona imechanganya.
Yeah, mwaka ni mwaka.
Mm.
Nilikuwa natamani kumfanyia Mungu ibada. Kitu ambacho ninakifanya sasa hivi ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya siku zote.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine nilikuwa nikikaa najisikiliza hivi naona This is not me.
Ndio.
Kwa kuna wakati ulifika nikawa natamani kufanya kile kitu ambacho nikifanya najiona sasa this is me.
Mm. Yes.
Hata kama wengine bado hawaelewi, lakini this is me, wataelewa tu taratibu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo Mungu alitupa neema, mimi pamoja na mume wangu
Ndio.
tuliweza kueleza maono yetu kwenye timu ambayo Mungu ametupa kwamba tunatamani kumfanyia Mungu ibada, na kilikuwa ni kipindi cha corona, na kiukweli hatukuweza kuwa na audience kwa sababu audience kubwa kwa sababu ya mazingira kipindi kile.
Yes. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukafanya kitu kwa uchache, lakini tukashangaa sana Mungu akawa amekipeleka mbali zaidi kiukweli.
Yes.
Na moja ya nyimbo ambazo tulikuwa tumefanya, tulikuwa tunarusha ibada live kupitia Upendo TV, na tulirusha nyimbo kadhaa, na one of the song ilikuwa ni Chanzo kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa ndo tunaiweka huduma yetu wakfu rasmi.
Mm. Yes. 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 Mm.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana, alituwezesha tukafanya, na watu kiukweli walihudumiwa from the day, na kuanzia pale ndo tukaanza kuona sasa matunda ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa ametuambia tukifanye. Na hata ule wimbo wa Chanzo kiukweli tunashangaa namna ambavyo Mungu anaupeleka na namna ambavyo watu wake wanahudumiwa.
Mm.
Kiukweli kwetu sisi kila siku linabaki kuwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana, kwa sababu kilikuwa ni kitu kidogo ambacho hatukutarajia kingekuwa hivyo, lakini Mungu akawa amekipeleka hivyo.
Yes.
Yes.
Mpaka sasa hivi Chanzo ina viewers wangapi? Kwenye YouTube?
Mpaka sasa ni kama 2,100,000.
2,100,000. Sio wadogo hao, ni wengi sana unajua.
Yes, sana.
Yaani katika historia ya nyimbo za gospel kuingia, of course zipo ambazo nyingine nyingine zimeshafanya vizuri, lakini kwa mtu ambaye ameingia kwenye huduma hii, industry ya uimbaji wa nyimbo za Injili, ghafla kwenda kwenye hiyo namba 2 million and, ni 2,100,000, sio? Ni kitu cha kushtusha. Yaani unaona kabisa jinsi ilivyopokelewa vizuri.
Kweli tunashangaa,
Yes, mimi mmoja hapo ni mmoja kati ya watu ambao nakaga nikikutazama basi mimi nasemaga basi huyu mtu ana Mungu wake fulani hivi, tumwache. Tuache endelee.
tunamshukuru Mungu.
Hongera sana. Naona nyimbo nyingi unazoandika ni nyimbo za maombi, ni nyimbo za kuabudu. Hiyo ndo huduma yako, sio?
Yani ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho ni cha kwangu.
Mm. Ndio.
Sijui nisemaje. Huwa sichukuagi peni nikaanza kuandika hivi.
Ndio.
Naweza nikawa nipo kwenye maombi, Mungu ananipa nyimbo naandika. Kuna wakati mwingine huwa namsikilizishaga mdogo wangu recording zangu, kwa sababu mara nyingi nikiwa naomba huwa na record, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Huwa namsikilizishaga linavyokuwa nalia, nalia. Sasa mwisho wa siku napata nyimbo ambayo yani haieleweki.
Mm. Mm.
Nikimaliza pesa ndo nakuja kusikiza kwamba nilikuwa nafanya kitu gani, lakini mostly nyimbo ambazo Mungu anakuwa ananipa kama unavyozisikia, yani ni kitu ambacho ninajieleza mimi na Mungu. It's me and God.
Mm. Yes.
Yes.
Yes. Kama ile Chanzo.
Kwa kama hajanipa maana siwezi, kama hajanipa siwezi kufanya.
Yes. Chanzo ulipata kwenye maombi.
Of course.
Hivi kuna reason behind ya kuandika Chanzo? Au ndio hiyo kwenye maombi ulikuwa unamlilia Mungu nini mpaka Mungu akupe ile Chanzo?
Of course viko vingi, lakini Mungu akinipa neema ya kusema kuhusiana na nyimbo ya Chanzo, I'll do that.
Mm. Mm.
Bado hajaniruhusu.
Okay. Bado hajakuruhusu.
Sasa hivi ngoja tu kwanza watu waendelee kuhudumiwa.
Acha tuanze kudumia. Okay.
Ila ipo siku Mungu atatupa neema na tutasema.
Mm. Ila kuna sababu.
Of course, every song has a spirit.
Mm. Yes.
Yes.
And a purpose. Sawa sawa.
Yeah. Oh, oh.
Sauti yako mwambie Bwana, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo, hey, na kuabudu wewe, na kuabudu wewe. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu wewe. Yesu, na kuabudu wewe. Wewe ni chanzo cha uhai wangu Bwana, na kuinua. Hey, Yesu, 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 wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuinua, na kuinua. Wewe ni chanzo. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu Yesu. Wewe Bwana, inua mikono yako juu, mwambie Bwana tena. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. Nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine. Nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine. Bwana nijaze, Bwana nijaze,
Chanzo imeenda imekuwa kubwa. Hem, nipe shuhuda za ambazo umezipokea kuhusu wimbo wa Chanzo. Kwa sababu unajua wimbo umetoka Tanzania, umeenda Kenya, umeenda Afrika, umeenda duniani. Tell me about it.
Kiukweli ni nyingi.
Una ambazo unaweza kuzikumbuka like?
Yes, ninakumbuka kuna nyingi, yani ziko nyingi. Ziko nyingi sana. Mpaka okay, lakini kuna chache ambazo ninazikumbuka. Kuna mmoja, kuna mama alikuwa yuko leba, anakaribia kutaka kujifungua, lakini bado mambo yalikuwa ni magumu. So yule daktari akawa anaufahamu wimbo wa Chanzo. Sasa akaona anahangaika, anashindwa. The only solution aliyoiona ya kuifanya ni kumwekea yule mama wimbo, alafu yeye akatoka.
Yeah. Yeah.
So akamwekea mara ya kwanza ukaimba, akamwekea mara ya pili. Alivyorudi mara ya pili akakuta njia imefunguka kabisa na mtoto akajifungua mtoto salama.
Yes. Yes.
Lakini pia
Huo ushuhuda ulipewa na mama?
na daktari mwenyewe, yes.
Na daktari. Okay, okay.
Lakini pia shuhuda ni nyingi kaka Huruma. Nianze kukumbuka moja moja. Ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, especially kuna watu wengi ambao walikuwa mioyo yao imeinama. Yaani walikuwa mtu amekataliwa kabisa, anajiona kwamba hafai,
Yes. Ndio.
amekosa tumaini.
Ndio.
Ni wengi sana ambao kweli Mungu amewahudumia.
Okay.
Ni wengi. Siwezi nikawasema ni wangapi, lakini hata nikisoma comments za kwenye YouTube zipo zaidi ya 2000. Ni wengi.
Yes.
See, kwa kuna wakati huwa nakaa nasoma zile shuhuda nasema Mungu.
Hivyo unawajibu?
Yes, huwa najibu.
Jitahidiki kuwajibu. Yes.
Huwa najibu. Kama nimeshindwa kabisa na like.
Okay.
Lakini most of the time huwa najibu.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa nini wewe umepata kibali sana kwa wachungaji wakina Pastor Safari, wakina nani, wakina, unajua kuna watu ambao I don't know, yani kila ninapokuulizia nikimuulizia Rehema Simfukwe nasikia kukubalika ndani yake, nasikia kukubalika. Wewe kwanza hii unaichukuliaje na imekuwaje ukapata kitu cha namna hii?
Kiukweli ni neema ya Mungu. Sio kwamba kuna kitu ambacho nimefanya, hakuna. Kiukweli hakuna. Ni neema ya Mungu. Na kuhusiana na Pastor Safari, ni baba yangu. Ni baba yangu mlezi wa huduma yangu. Yaani kabla sijapiga hatua, I have to go kwenda kumuona baba na mama na kushare nao kitu ambacho tunasikia kufanya mimi na mume wangu. Na Pastor Safari nakumbuka nilikuwa pia kwenye timu yake ya Ni Salama. Nilikuwa mmoja wa back vocal.
Okay.
Na pale kiukweli alipanda mbegu njema sana, ambao kiukweli wakati na mimi sasa ninaanza kufanya huduma, nilibidi nirudi tena kumuona baba na tukamuomba kwamba awe ni mlezi wa huduma yetu. Kwa hivyo ni baba. Yaani yule ni baba. Yes.
Yes. Sure. Hata mimi yani kuwa surrounded tu na Pastor Safari. Nilikuwa nafanya kipindi hapa nikasema, yaani unafanya kipindi hujamuita Pastor Safari? Just bring him here. Na nafurahi tulifanya kipindi kizuri.
Yeah.
Hata mimi yani okay, Pastor Safari ana connection kubwa sana na wanamuziki na waimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes. Yes.
Na I think nishai kumwambia yeye ndio yani kwa picha fulani hivi naye ni mlezi wetu. Ni mtu ambaye akikuita akikuonya kweli unahisi kweli hapa nimechemka, inabidi nijirekebishe.
Yes. Unasikia. Yes.
Okay.